Karibu katika alfajiri nyingine nikikukaribisha katika udondozi wa magazeti hapa Jamvi TV. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Leo nina magazeti matatu katika udondozi wangu wa magazeti. Gazeti la kwanza likiwa ni gazeti Jamvi la Habari kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, lakini pia nina gazeti Mwananchi nalo likiwa limebeba muonekano kama huu na habari yake kubwa ndio hii. Lakini pia nina gazeti la tatu ambalo ni gazeti la Habari Leo ambalo linakwambia wanafunzi 500,000 wachaguliwa kidato cha kwanza, na muonekano wake wa mbele kwa siku ya leo ni kama huu. Moja kwa moja tuanze rasmi udondozi na gazeti Jamvi la Habari ambalo kichwa chake cha habari kimeandikwa asilimia 81 wapata shule kidato cha kwanza mwakani. Jafo awakumbusha viongozi wa mikoa kusimamia miundombinu ya shule. Asisitiza elimu ni bure, hataki kuona mzazi anadaiwa mchango wowote. Mikoa tisa ikiwemo Geita, Mtwara, Ruvuma, Singida na Songwe zachagua wote waliofaulu. Lakini habari nyingine inasema kikao kizito, viongozi wa serikali wajifungia Ikulu kujadili shughuli za maendeleo. Wakuu wa mikoa wakutana mara tatu na viongozi wa juu ndani ya wiki moja. JPM asisitiza kila kiongozi atambue wajibu wake ili wananchi wapate huduma. Hii ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa tatu gazeti Jamvi la Habari. Lakini majengo ya tume ya uchaguzi DRC yateketea kwa moto, habari ukurasa wa 19. Komoro kunufaika kiuchumi na bandari ya Mtwara, habari kamili utaikuta katika ukurasa wa pili. Kichwa cha habari, habari kubwa ambayo imejitokeza katika gazeti la Mwananchi hii leo ni inasema passport bendera ya taifa vyazua balaa wa kwanza, na habari nyingine ikiwa ni makala ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8 ikiwa imefikia katika hatua ya tano inayosema Nyerere Samora Machel wakubaliana kumpiga Idi Amini. Tukiachana na gazeti la Mwananchi ambalo lenye muonekano kama huu katika siku hii ya leo, nikamate gazeti Habari Leo ambalo limebeba kichwa cha habari kinachosema wanafunzi 500,000 wachaguliwa kidato cha kwanza. Habari nyingine ikisema EWURA yataja kiini kupaa bei ya petroli na diesel. Uongozi mkoa wa Dar es Salaam matatani kwa kutochukua bilioni 50 za stendi Mbezi. Iwapo uongozi huo utashindwa kutoa maelezo ya kina, fedha za mradi huo zitapelekwa kwenye halmashauri nyingine zikafanye shughuli za maendeleo. Lakini pia meneja benki ya wanawake kotini kwa utakatishaji fedha milioni 120 ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 7. Na muonekano wa gazeti la Habari Leo leo ikiwa ni kama unavyoona katika simu yako au katika kompyuta yako. Tugeukie katika kurasa za nyuma ya magazeti haya ambapo tunakutana na habari za michezo pamoja na burudani. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe habari kubwa inasema Mahakama Kuu yaipiga stop TFF kujaza nafasi. Juuko apumzishwa kucheza, Zahera ashindwana na Bomba. Na katika ukurasa wa 23 tunakutana na habari inayosema V-Money kazi inaniweka mbali na Jux. Dayna awafungukia wasanii wa kike, album ya Take Care yampeleka Drake kwenye ramani ya dunia. Na katika michezo kimataifa tunakutana na tetesi za mastaa ambazo zinazungumzia uhamisho na taarifa mbalimbali kuhusiana na makocha pamoja na wachezaji. Hilo ni gazeti Jamvi la Habari. Tuangazie michezo katika gazeti Mwananchi lenyewe likiwa na habari kubwa inayosema Bwalya apewe ulinzi Simba, Boban awaibua Mayai na Tigana. Tukiachana na habari za michezo katika gazeti la Mwananchi, tuangazie katika gazeti la mchezo. Boban amenivutia ni maneno yake Zahera. Simba Sports Club Mtibwa Sugar mguu sawa. Miss Journalism World wapagawa na vivutio vya utalii. Hizo ndo habari kubwa tulizozipata katika magazeti haya kupitia kurasa za michezo na burudani. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Jamvi TV. Mimi ni Kasid Fulgence.